Sijajua ni kwa sababu gani, lakini mimi ningekupongeza. Lakini leo tunaona pia surprise ya kumpandisha Nenga ambaye ni feki, yani Nenga wa Babati. Vipi hii? Labda kwa Nenga itamkata kidogo kwa sababu unaona mmebambiana pale, mmemkumbatia, lakini pia mwisho wa siku ukamwahidi kumpatia shilingi 100,000 na shangwe likawa ni kubwa sana kwa mashabiki hawa. Labda imekaa vipi hiyo kwako?
Hamna, ni chombeza tu, chombeza za show, kufurahisha. Na ni shabiki. Yeah.
Yes, wakati una perform pia ulisema kwamba mwakani Mungu akipenda utaleta msanii wa Nigeria hapa. Labda pengine kuna collab kubwa, msanii mkubwa wa Nigeria ambao unahitaji kufanya mpaka sasa, kwa sababu attention ni kubwa sasa.
Sio Nigeria tu, na collab pia kubwa mbili za Marekani. Yeah, probably moja inaweza kutoka mwaka huu, nyingine ikatoka mwakani au zote zikatoka mwakani. Unajua kila kitu isiwe tu ni nyimbo, pia kuna mipango ya promotion, lazima uwe na malengo inafika vipi. Kwa hiyo na Nandy Festival mwakani tayari ishaongelewa mwaka huu inaanza lini, wadhamini gani na kila kitu ya.
Na unajisikiaje namna ambavyo ulivyokuwa ukiperform, mashabiki wanafanya kuchagua mpaka na nyimbo, unataka kushuka wanakuzuia, wengine wanalia mpaka na machozi. Hii kwako inakupa funzo gani hasa kama mtoto wa kike?
Inanipa funzo kwamba nakubalika. Unajua na miaka 9 muziki, ni muda mrefu kidogo. Inanipa nguvu zaidi kuona kwamba bado wanahitaji muziki wangu, bado wanapenda kuniona nikiburudisha, nisiwaangushe. Yeah.
Sawa, Nandy, huu ni mkoa wa nne tuseme, ni sehemu ya nne ambao unatembelea kwa Nandy Festival. Tegemea mikoa mingine zaidi labda.